Yes bana, ladies and gentlemen, ni day 2 ndani ya Kingfisher Beach Resort Rev and Wave Festival. Leo ni siku ya pili ambao leo bana, ni siku nzuri sababu kuelekea siku ya kesho ambao kutakuwa kuna Dragrace. Naona kuna ndugu zangu hapa wameshafika, baadhi ya washiriki ambao kesho watakiwasha, wameingia kuanzia leo. Kuanzia leo tunakula nao bata kuisubiria siku ya kesho. So for today ndio tunaianza siku, tumeamka salama, kila mtu amelala vizuri. Mimi unasikia sauti inakwaruza kidogo. Hiyo ni dalili kwamba jana nilikuwa naimba sana, kwa hiyo hata leo pia tutakiimbisha. Kwa hiyo bana, siku ya leo ni mambo machache tu, itafanyika jambo la scrutineering hapa, lakini baadaye kwenye mida ya saa 5:05 tutakuwa kule na eneo la 4x4 challenge kule, tutakuwepo kule, watu wakiwa wanafanya challenge kwa ajili ya wale watu wenye magari makubwa yale 4x4 yale, kwa watapimana ubavu kupita kwenye zile sehemu ambazo ni korofi na nini, afu baadaye tukirudi sasa tunaendelea kula happy time kama kawaida. So mi nipo hapa, tapokea ndugu zangu hawa kidogo, tutapiga piga nao story, tutapata kuwasikia na wenyewe wamejipangaje kwa ajili ya kesho na kwa ajili ya kuanzia leo ambao ni bata linaanza kuitafuta hiyo kesho ambao kutakuwa kuna Dragrace, then baada ya hapo tunaendelea kupumzika kama kawaida. Kuwa pamoja na mimi. Good morning.
Bwana, unataka kugonga mtu na gari haina rangi?
Oya, empeleka hii primer kule ndani. Sio tukapata kesi. Kuna dada mmoja askari aliitamani sana jana. Sasa tukapata neno.
Yeah. Bwana, kwanza ngoja nikupe story mwanangu.
Ehe.
Kuna mama leo anaingia kwenye 4x4.
Mama, na gari gani?
Mama ni auntie, tunamuita auntie.
Au mshangazi?
Ana Land Cruiser 100 series.
Tukitumia mshangazi itakuwa no.
Noma. Ni mama, okay, ni auntie.
Alright. Mama.
Sasa shangazi.
Okay.
Anakuja na amepania, yaani akasema ni hili jambo lake.
Okay.
Kwa to expect makubwa.
Hiyo inakuwa interesting. Wow. Leo watu watatamba hapa serikali ya nani?
Watu lazima watambe, lakini mtu mwingine anayetamba ni huyu hapa, mdogo wetu hapa.
Ehe.
Mdogo wetu anatamba sana. Yaani tangu amefika ile wiki siku hizi hivi ni ushindi tu kila siku.
Anatamba na nini?
Ushindi, yani ushindi.
Anapiga vitu vya ugenini.
Ah, ya.
Noma.
Yaani afu hizi mimi natumia nguvu. Yaani kama juzi tumetoka kukagua sio hoteli kule, tukashangaa tu mtu tukule kwenye gari akaniambia jamani mimi nashuka na huyu kaka.
Mdogo wangu naomba nikupe mkono.
Goodbye kwenda kwenda kwenda. Nikamwambia ni tushapewa kodi tupo Tanga. Juzi usiku tena hapa naona tena kuna mwingine. Nikasema kwa kweli sasa mimi hapa sasa.
Wewe ukiwa bado
Angalia unavyozidi kumwaga, sije ukakwama na wewe sasa. Hauna lile pipe lirefu lile limpira. Hapo unaweza ukachomeka kule afu kama kukiwa kuna tope sana ili wewe ukae pembeni, upite pembeni huku. Wewe unaingiza pipe. Ah, okay. Ili fungua na huku ili mwage kiuhakika.
Kwa nini usinyoshe tu huo mpira?
Umesikia Alta? Iache tu hivyo hivyo. Iache hivyo hivyo. Haya maji yanayomwagika hapo ni mengi sana unajua. Haya. Hivyo hivyo iende.
Mwezi wa 4 tumefanya hii challenge, ilikuwa rahisi kidogo kwa sababu ya kamvua. Kuna kamvua kama siku mbili tatu hivi kalinyesha. But now hii sehemu kidogo ni ngumu. Ngumu sana. Kwa hiyo Pata changamoto ya doza. Boza tuliambiwa tulilete jana usiku, kashindikana. Asubuhi limechelewa. Lakini it's all part of changamoto tunazopitia kwenye Rev and Wave Festival. Ni sehemu ya. Kwa hiyo we are working with what we have. Hopefully jambo litakaa vizuri kwenye kutepeta hapa. Boza anafanya kazi nzuri kwenye kutepeta, likitepeta vizuri watu wa 4x4 tunawaita, mzigo umeisha. Lakini it's a beautiful process. It's a very beautiful process throughout the whole thing, kukimbizana kimbizana hivi, si tuna enjoy. So let's see how this goes. Kama kaa tuko poa kabisa. Zigidi bwi. Mwana huyu. Ah!
Watoto wa Kiarusha.
Mimi sikujua kama Shah Rukh Khan. Huyu ni Shah Rukh Khan. Unajua Shah Rukh Khan? We. Nimekubali. Sawa. Umetuwakilisha vizuri. Si hao ndo mambo tunafurahia yani.
Line up ya magari, yes. Okay, mpaka dakika hii hapa kuna magari 8 ambayo amesha confirm mpaka dakika hii. Tuna Jerry Mchechu hapa akiwa na Nissan Y60 Kipisi. Chassis. Ile pale. Alafu tuko na Jacob aka Masman akiwa na LX 1VD lakini bado hajafika. Sasa hivi walikuwa wanafanya scrutineering kule. Alafu tuko na Land Cruiser 60 series. Utatoboa. Speed, huyu ni speed. Sawa, Land Cruiser 60 series ipo na pia imepaki kule nyuma. Yes. Londo 777. Londo jamani. Sio zipo lakini. Sawa sawa. Kwa tuko na Land Rover Defender, tuko na Land Rover Discovery 2. V8 ile? TD5. Ah, okay, nice. TD5. Alafu tuna Anti Ice akiwa na Land Cruiser 100 series jamani. Huyu ni mwana mama. Yes, makofi jamani, makofi, makofi.
Oyo. Ah, makofi mbona ya kichoyo sana.
Ewa, anawakilisha kina mama. Prima.
Prima, achana, achana.
Prima. Prima, Prima, Prima haitoboi.
Kama unavyoona barabara imezidi kuwekwa tope, maji yamezidi kuwekwa sawa, barabara imezidi kuwekwa sawa. Una participate kwenye mud challenge vipi? It's all about the speed. Unahisi 1980 inatoboa kweli hiyo?
Hii imetengenezwa kipindi hamna barabara, kwa hamna cha kunitisha
Kwa hiyo lazima itoboe.
kwa namna yoyote ile.
Ametisha sana, ametisha sana. Unaonekana wewe ni mshabiki wa Land Rover. Hebu njoo hapa kaka, njoo. Mambo vipi?
Safi, uko poa?
Niko poa. Unaitwa nani?
Naitwa Mohamed.
Umetokea wapi?
Mimi nimetokea Zanzibar.
Umevuka maji kuja hapa. That's amazing. Karibu sana kwenye Rev and Wave Festival.
Okay, asante sana.
Are you going to participate kwenye the Mud Challenge?
Nimefurahishwa na jibu la kiongozi pale.
Au na wewe umekuja na gari ambayo imetengenezwa kabla barabara haijajengwa?
Ndio nimekuja kuangalia hiyo gari ambayo imetengenezwa kabla ya barabara.
Umekuja na gari gani kaka?
No, mimi nimekuja kama mimi tu.
Sasa una participate vipi kwenye Mud Challenge, eh?
Nimekuja kuangalia na mimi niangalie namna gani ya kushiriki.
Mwakani.
Ah, okay, karibu sana, karibu sana. All the way from Zanzibar to Kigombe, umetisha sana sana sana.
Kwa hiyo lakini bottom line ni to enjoy.
Moja, mbili, tatu, DJ mziki.
Twende kazi DJ walete. Woo! Kumbuka hii ni time challenge, eh? It's about the speed and it's about the time. Mpaka kuweza kurudi.
Kuhusu ile
Yeah. Yes.
Subiri uje ujitundike.
Charles yuko na Nissan Y60.
Tena ameamua kufanya starting line iwe ngumu yani. Kaka Charles, unaona moto ni mwingi. Hajamaliza hapo. Aya. Naomba nipate time jamani. 5. Kaka Charles hapo naona umepiga, kwa taarifa ambazo sio rasmi, inaonekana umepiga dakika 1 Na sekunde 57.
Yes, tupo kwenye 4x4 challenge, Mud Challenge ambao ni part of ya hii Rev and Wave Festival siku ya pili leo. Sasa tupo eneo la tukio, wahusika wameshafika wengi, magari ya washiriki yapo. Mpaka sasa hivi kuna gari 8, lakini kuna gari moja imekuwa watu wameifurahia kidogo kwa sababu itaendeshwa na mwanamama amefika kwa ajili ya kufanya hiyo challenge. Sasa tupo naye hapa, tumsikie kwanza, atupe amepokeaje kwanza hili tamasha la Rev and Wave Festival, hapo atuambie sasa tutegemee nini kwenye hii 4x4 hapa. Karibu madam.
Asante. Kwa majina anaitwa Aishiana Mero. Nimepokea vizuri sana actually, napenda na nafikiri na msimu wa tatu au wanne huwa naenda kwenye Magoroto 4x4 huwa naenda.
Okay. Safi.
Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi mwenyewe huwa nakipenda, na last time walivyokuja hapa sikuwepo, kwa hiyo sikuingia, lakini this time nitakuwepo.
Okay.
Napenda sana vurugu za magari na nini, yani hizi kwenye tope nini ndo mambo yangu. Kwa hiyo stay tuned.
Okay. Aha. Sasa hebu tuambie gari gani unatumia, umesema ni gari gani kwanza?
100 sales.
Ah, okay. Ni automatic au ni manual?
Yes, ile pale. Ni auto.
Automatic.
Yes, ni auto.
Okay. Okay, tutaenda kuiona basi. Basi mimi nikutakia kila la heri.
Sawa, ni auto.
Nategemea great performance kutoka kwako.
Poa, nashukuru.
Poa, basi tuendelee kuwepo pamoja.
T-Ice amepiga dakika 1 sekunde 58.66. Anti yuko na moto kuliko Maskman.
Anti yuko vizuri. Anti yuko vizuri Abel, nime experience eh? Anti yuko vizuri. Kile chuma cha moto.
Naam, Paulo hapo uka.
Abel.
Ah, okay, poa poa. Nikajua Londo ime nani tayari. Basi poa, hadi nani hapo? 1 2 3 twende.
Let's go!
Njoo.
Let's go!
Goodbye, goodbye, goodbye. Hizo sekunde 2 hizo. Umekuja na tairi ya mwaka 2015. DJ, DJ. Molel. Molel. Umekuja na tairi ya mwaka 2015. Ingia, njoo ingie. Njoo ujaribu.
Tairi hizi sio za fraud bwana.
Hamna shida. Bampa ile laki ngapi? Si milioni 2. Haina shida.
Wewe.
Una nani? Jamani, 200 series amesema hawezi kuiacha ipite hii. Kama ni invoice potelea mbele, anaingia.
Woo! Ai!
Serikali imetumia dakika 1 sekunde 59.51. Bado yupo matopeni. Sawa. Sasa hapa jamani, tuliwaambia tuna matokeo ambayo ni kategori mbili. Tuna matokeo ambayo ni best 3 katika overall laps zote tatu, kwamba mtu aliyetumia muda mchache kwenye route zote tatu. Alafu tuna category ya best timer, mtu aliyetumia muda mchache zaidi, kwa kifupi record holder. Tukianza na best timer, mtu anayeshikilia rekodi hapa wa kwanza ni bwana Abdul Molel, ambayo muda wake yeye, rekodi yake yeye aliyoiweka leo ni dakika 1 sekunde 4.18.
Tumpige makofi mengi sana Bwana Mola.
Makofi jamani kwa Abdul Molel, makofi ya kutosha. Nimesema nataja matokeo ya overall kwenye zile lap zote tatu aliyefanya kwa muda mchache, overall best 3, naanzia watatu kuja wa pili kwenda wa kwanza. Wa kwanza, watatu ni bwana Jerry Akiwa na Nissan Y60 ametumia dakika 1 sekunde 34.
Tumpige makofi mengi Jerry.
Makofi kwa Jerry kokote uliko.
Team Nissan hiyo.
Yes. Wa pili bwana, huwezi amini, mnyonge mnyongeni haki yake mpeni, ni Raban akiwa na Land Rover Discovery. 1 minute 32 seconds.
Tumpige makofi mengi sana Raban. Woo!
Watatu wa kwanza. Wa kwanza. Mko tayari? Mko tayari? Wa kwanza ni Abdul Molel akiwa na 1 minute na 30 seconds.
Tumpige makofi mengi sana Mole.
Makofi mengi sana. Sasa kwenye best time wa kwanza ni Abdul Molel ambao ana 1 minute and 4 seconds. Wa pili ni Maskman ana 1 minute and 7 seconds. Wa tatu ni Raban ana 1 minute na 9 seconds. Bwana Maskman, naomba unisamehe ndugu yangu, time yako ilikuwa juu, sikuiona.
Kwenda shule pande mabile na data yani kile kile, sura yenye mpito, mashavu yenye dimples, sura yenye mvuto, mashavu yenye dimple. Iya naso nimepata dhahabu, mtoto wa Kariakoo, mtoto anavutia kila pande. Oh. Iya naso mtoto wa Kariakoo, mtoto anavutia kila pande. Oh.
Mjusi ukutani pulasa unagalamia, na kama penzi ni chupa la bia, nipe sana niwe mlevi, yumbe yumbe njia, kwa maana we mlezi Oneni dunia hawana wawezi pakukuibia dia.
Niachie mimi.
Power, power, naishiwa power. Taponza, taponza moyo, taponza.
Na kama nataka kukupa
Atakupa punguza pupa kichupa usikitupe chooni. Unakuja unakata unakuja unakaa dunia tamu.
Eh! Ah! Eh! Ah! Eh! Ni ah, we. Mi sipo, mi sipo. Anyways, Godi, karibu sana uweze kutoa showers.
Jamani, ningependa we're having so much fun here, lakini ningependa kutambua uwepo, nadhani kuna watu hawafahamu hapa kuna timu mbalimbali kuelekea hiyo kesho hiyo ambao ni siku ya Dragrace. Hapa mbele kuna Uptown Performance, kuna TS mwakilishi pale counter kule kuna TTMC Club, alafu kuna Altron Performance. Ko let's enjoy na Maskman team, yeah, kabisa, yeah. Kwa hiyo tuendelee kuenjoy jamani.
Tunashuhudia kabisa tukio la kihistoria Rev and Wave 2025 Season 2, si ndio? Tunaanza wote, eh? Tunaanza wote. Are we ready? Ah, siwasikii jamani. Are we ready? Okay, let's start the countdown. 10, 9, 8, 7, 6,